Wa Bwana walio tayari, ninapenda kuenenda na imba, ninapenda, ninapenda wachache Baba,
Wewe uketie mahali palipo juu sana, unastahili heshima na utukufu, Bwana wetu. Wewe uliye upenda ulimwengu hata ukatoa uhai wako, Bwana wetu. Ulimwengu ni sisi tulikuwa tumepotea, lakini Bwana, kwa ajili ya upendo wako umetoa uhai wako ili tuokoe. Umeniokoa Bwana wetu Yesu Kristo, umeokoa mabinti hawa na vijana hawa, wazee hawa, wakina mama na wakina baba. Asante Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa uzima wa milele ambao umetujalia Bwana Yesu. Tuko mahali hapa kukutukuza na kukusifu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda kwa ajili yetu. Mungu wetu, wakati wana na binti zako wamekusanyika mahali hapa, tunahitaji tena kusikia kutoka kwako, na kama ilivyo kawaida yako Bwana, unanena na wanadamu kupitia wanadamu wengine. Chombo ulichokichagua katika jioni ya leo tunakileta tena mikononi mwako Bwana, ukaende kukibariki. Acha Roho yako Mtakatifu atumie chombo chako, ukamjaze Roho wako Bwana, akanene sio ya kwake bali ya kwako Bwana. Nasi Mungu utupe sikio la ndani, lile sikio linalosikia kile ambacho Roho anena na makanisa. Tunakuhitaji Bwana Yesu, tunahitaji kukusikia tena katika jioni ya leo, wakati huu wa mwisho, wakati tunakaribia kule kuja kwa Bwana, tunajiandaa kwa ajili ya jambo hilo Bwana, tunahitaji sasa kusikia. Asante Bwana Yesu kwa wana na binti zako waliokusanyika mahali hapa. Naomba utubariki sisi sote. Unapombariki mtumishi wako, na sisi utukumbuke Bwana. Tunaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tukikemea nguvu zote za giza. Uwepo wa ibilisi mahali hapa hatuhitaji, tunamfukuza katika jina la Yesu. Roho kutafasiri vibaya ashindwe, roho kutokuelewa maandiko ashindwe, roho kuharibu ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakualika Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini katika jina tukufu la Yesu Kristo,